Naitwa Leon Rafaeli Malia, ni mzaliwa wa Shinyanga, nakaa maeneo ya Ngokolo. Sisi ni wananchi. Uchaguzi umeisha salama. Sisi kama wananchi, watu waliochaguliwa, kama mnavyoona mtaani, kama sasa hivi maisha ni magumu, hela hazionekani. Mzunguko wa watu umekuwa mdogo sana. Kama serikali inatakiwa tutengenezee miundombinu, kazi ziendelee, watu warudi makazini, na pia watupambanie, maana kama kwa Shinyanga yetu kuna baadhi ya barabara ni korofi sana, wazunguke watembee, sio tumeshawapa ulaji wajisahau huko da. Watuzungukie kama mbunge. Sasa mbunge wetu ndo tunamsihi sana apende kutembelea Shinyanga, baadhi ya barabara ni korofi, barabara mbovu, miundombinu yenyewe bado haijakaa vizuri. Kwa hiyo tungeomba kama mbunge wetu tuliomchagua atupambanie kwa hilo. Mikopo kwa vijana, pia ajira kwa vijana. Vijana sasa hivi ni wengi, of course wanamaliza shule, hamna shughuli za kufanya. Pia na yenyewe hilo ni swala la kuzingatia, waangalie wanatusaidia vipi vijana. Sasa hivi ajira kubwa kwa vijana imekuwa ni bodaboda. Ndio ajira ambayo kijana anayefeli shule au anayemaliza shule kwa akili ya haraka haraka akiambiwa atafute kazi ya kufanya atakimbilia kwenye bodaboda, maana sasa hivi ndio kazi inayoajiri vijana wengi. Pia na hapo wafanye kutuangalia kama maserikali mikopo watuwezeshe, sio kila tukipeleka fomu zinaanza kuwa zinazungushwa. Watu tunataka mikopo na mikopo tunasikia inatoka kwa baadhi ya vijana au makundi.
Chini kuleta mkeleli kule.
Tunapenda watusaidie kwa hilo.
Rose Bernard, naishi mtaa wa Ushirika.
Pia tueleze matarajio yako ni yapi sasa kutoka kwa viongozi ambao wameteuliwa na wapo kwenye madaraka mpaka sasa. Unategemea nini kutoka kwa viongozi kutokana na sera ambazo walizinadi katika mikutano ya kampeni?
Mimi ninachotarajia ni kwamba watekeleze vile walivyoahidi.
Ndio.
Watekeleze hivyo na pia wasiwabane watu sana kupita kiasi, labda mambo madogo madogo ambayo yanaweza kumfanya mtu akashindwa kufanya mambo yake au biashara yake.
Ndio.
Iko hivyo.
Kwa ambacho unakitazama ni fursa za ajira.
Ndio hivyo.
Ndio. Labda pengine sasa baada ya viongozi hao kufanya kile ambacho umekieleza hapo, unahisi itanufaisha vipi jamii?
Watu wanaweza kupata fursa mbalimbali.
Ndio.
Ndio hivyo.
Kama zipi?
Kuhusu watakavyotekeleza, kama ni barabara au kama ni miundombinu mingine mbalimbali, mtu anaweza akajitoa labda kama shule, labda wapo ambao wanaweza wakapata hata kama labda kama ni shule za boarding, si ndio hivyo? Kama ni shule za boarding, kuna wadada wengine ambao wanaweza wakapata kazi mule ndani, hata kazi ndogo ndogo, hata kama sio ualimu. Kwa hiyo kuna fursa mbalimbali ambazo zinatokea. Na hata kama ni soko, watu watakapofungua soko, mtu anaweza akaja na nini ndogo ndogo akaamua kufanya biashara, haijalishi ni ya matunda au hata biashara nyingine pia, akawa amepata idea kwamba anaanza na nini.
Labda kwa upande wako
Iko hivyo.
Kwa majina naitwa Elisha Mabana, mkazi wa Ngokolo Manispaa ya Shinyanga.
ya Shinyanga.
Changamoto hazikosekani katika mkoa wa Shinyanga, changamoto zipo siku zote, lakini sasa nahisi kwanza kuna changamoto ya mabarabara, ila nahisi kwa viongozi waliopita watafanyia kazi, yatakaa sawa, unaona. Lakini kwenye swala la maji tuko vizuri Shinyanga, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wametufanyia kazi kwa hilo. Nahisi na barabara wataifanyia kazi.
Kwa majina naitwa Andrew Eliki, ni mkazi wa Ngokolo, Fanta Video hapa. Si tuko tunaomba watekeleze walivyoviahidi. Umeona wameahidi mengi juu yetu, wameahidi kufanya mengi, kwa hiyo tunaomba watekeleze kama miradi ya barabara ni fifu, miradi biashara, wamama wanateseka. Wawafanyie tu mambo makubwa walioyasema kama viongozi.
Ndio.
Wasije wakatuacha kama wanavyotuachaga za nani.
Ndio. Labda kwa upande wako kama kijana sasa, changamoto gani ambayo kwa sasa inakutatiza?
Tunapitia sana shida kwenye hizi kazi zetu hizi kama bodaboda, tunapitia shida sana barabarani. Umeona?